Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwenye mpambazuko huu wa leo, kwenye mchana huu tulionao, kuna jambo moja nimeliona, nataka na wewe ulitazame kisha uangalie, nimeona usawa ama itakuwa nilivyoona si usawa, ni makosa. Ni hili ninavyojua ni kuwa wema hulipwa kwa wema, hata uovu hulipwa kwa wema. Akufanyie wema mlipe wema. Lakini wakati tulionao, nimeona vita vikubwa viko kwa yule aliyefanyiwa wema. Ule unayemfanyia wema ndiye anayekulipa uovu, akusemae, anayekubughudhu, hupati malipo ya wema wako kwake. Hebu na wewe litazame hili. Wema hulipwa kwa wema na wema hukumbukwa kwa wema, lakini wachache wanaokumbuka wema. Mzee mmoja asema, husahau yapitayo. Mwanadamu akanena, mlai mlaji mana ni mla leo, ulieni mla jana. Wema au kumbukao zamani hizi hakuna, ukiwatafuta sana ni alifu kwa mmoja. Nilivyoona ni sawa ama si sawa? Hebu na wewe litazame. Maana katika Qur'ani yetu tukufu na katika sharia yetu tukufu inasema, hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan, hayakuwa malipo ya wema isipokuwa ni kulipwa wema. Nawe lipa wema kwa wema. Je, muono huu ni muono wa sawa ama ni muono wa makosa? Uchunguzi kwako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.